Habari gani mwana KOA TV, kama mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Kumekuwa na tofauti au sintofahamu kati ya Yericko Nyerere pamoja na Godbless Lema. Yericko Nyerere ameamua kuchapisha chapisho katika mtandao wa Twitter kwa kuweka interview ambayo kiongozi au katibu wa chama cha ACT Wazalendo pale Zanzibar, ambapo alikuwa amefanyiwa mahojiano na moja ya media kubwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kichwa cha habari kilikuwa kinasomeka hivi: ACT Wazalendo hatukubaliani na no reform no election, kitu ambacho kimemfanya Yericko Nyerere aweze kuandika chapisho katika mtandao wa Twitter. Yericko Nyerere alianza kuandika hivi: kaka yangu Godbless Lema, unaukumbuka vizuri ulinipinga nilipotoa angalizo vipengele vya baadhi yetu ya wanachadema walipodanganywa kuwa ACT Wazalendo wanaunga mkono kwenye no reform no election. Haya kiko wapi sasa? Chadema tukome wenyewe, tunahitaji msaada, tunahitaji msaada wa vyama lakini haviko tayari. Hayo ni maneno ambayo Yericko Nyerere ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter alipokuwa anampa onyo Godbless Lema kutokana na kile ambacho alisema inabidi Chadema wawe makini sana wanapokuwa wanaungana na vyama vya upinzani, hasa ACT Wazalendo wawe makini sana kwa sababu wanaweza kuwasaliti muda wote kutokana na kauli yao ya no reform no election, ukizingatia kwamba Dorothy Semu huyu hapa ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza hapa anamuona anaitwa Mtanzania Kaka, anasema naipenda sana ACT lakini siamini sana kwa 100%. Anasema na chenyewe ni chama cha upinzani kinahitaji tafakuri kubwa kutana katika tafakuri kubwa kutana katika kimkakati, otherwise kinaweza kumezwa. Lakini Living Law anasema no reform no election ya agenda ya Chadema, kwa vyama vingine havifikii na mambo ya Chadema. Lakini Thadei Mhabuka anasema no reform no election ya agenda ya Chadema na Watanzania, sio vyama vyote vya upinzani, nao hao wengine kama watataka neno utu kama mzee wao wa CCM. Lakini chairman anasema ACT Wazalendo wanakataa kumezwa na Chadema, wanakataa kumezwa na mziki wa Chadema, ile vyama vyote vina share. Lakini John Mzava anasema Yericko ni neno, Yericko hii neno Chadema wanahitaji msaada, ni vyama vingine ulitoa wapi? Ebu wacha kuwa mhubiri mzimu. Lakini Bulo anasema kwa hilo hata mie siungi mkono. Ninja anasema hafu kweli mnataka kutumia akili za Lema au za Lissu kabisa kwenda kwenye chama kimekosa watu kabisa. Lakini Lahim anasema inawezekana majeruhi hajapona ila yatapona tu, hawapo tayari kupona, muda utaendelea kutupa mkono inshallah. Lakini M anasema kuna maneno ya kuongelea chumbani na sisi asebleni mbele ya wageni. Furaha yako ni kuona uongozi wa sasa wa Chadema unafeli wakati wewe ukiwemo ndani ya chama. Pancras anasema mimi akiona mama kuongozwa vyama serikali nchi huwa naogopa kutetemeka kwa kutetemeka sana. Hamisi Semindu anasema hawa wameumizwa hawa wasioumize vichwa wapi mama Anna Mungilwa. Lakini pia Gadson anasema muongo hata akisema ukweli huwa haaminiki. Lakini pia Defu Nevo anasema wewe jamaa tapeli. Lakini Home anasema koma na taasisi lisha itakusaidia. Lakini Normalize anasema sema Chadema mkome wenyewe, sio Chadema atukome wenyewe. Lakini Yakobo Baton anasema Yericko bado una mawenge ya uchaguzi, wenzio wako bize na chama, wewe uko bize na wenge la uchaguzi. Lakini kuna mwisho hii inasema inatoka kwa Caswell anasema unasukuma sana hiyo kete, unatagi watu ambao wala hawana mpango na wewe, unamtagi Gwamaka na Lienda kwa vitu vya kipuuzi kabisa. Hayo ni maoni ambayo watu wameweza katika kutoa katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho ya la Yericko Nyerere. Jina langu ni Diwa Kewe TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.